Chenye nataka kuongea, mimi nashangaa sana katika Mount Kenya kumekuja kasumba ambayo inajiita Kingpin. Nikiangalia sahii Gachagua anapayuka akizunguka hapa na kule akitangaza ati yeye ni Kingpin. Tayari tumeona Kindiki wameshamwendorse, yeye ndo Kingpin pale Mount Kenya. Mimi nashangaa tena sana, kitu inanishangaza sana. Hii Kenya mahali imefika ni kama viongozi wamechanganyikiwa. Tukiangalia kuna kiongozi ambaye ni kiongozi, yeye haongei, apayuki mahali popote. Ninaangalia huyu Paul Njoroge ambaye yeye ni former senator wa Nakuru, ambaye yeye hapayuki na ni mtu ana pesa. Nikiangalia Mount Kenya, ni nini mnapigana? Kuna kijana ambaye yeye anaitwa Paul Njoroge ambaye ninamwangalia ako na quality ya leadership. Yeye ile kitu imefika saa hii, sisi hatuchagui bora kiongozi, tunataka kiongozi bora, na kiongozi bora si mwingine ni Paul Njoroge.
Good boy.
Yeye ako na quality, ako na leadership. Yeye akisimama kwa watu anasikika. Amesaidia kaunti ya Nakuru, kama sio Susan Kihika kumnyang'anya alipokuwa anasimama kiti cha ugavana. Amekampenia mpaka Raila. Tunasema hivi, watu wa Mount Kenya, wacheni kuchanganyikiwa mara Kindiki, wacheni kuchanganyikiwa mara sijui Gachagua, wacheni kuchanganyikiwa mara who and who. Mimi ile kitu ninasimama hapa ninasema the only leader mwenye akona hiyo nini leadership ndani yake na anastahili kukua kingpin wa Mount Kenya ni Paul Njoroge. Is the only leader mwenye akona hiyo nini kabisa. So kwa hivyo ile kitu tunasema hivyo wa Kenya, mimi nimekuja kuona kuna viongozi hapa Kenya, viongozi ambaye wakisimama kupigania taifa la Kenya ni wale viongozi. Kwa hivyo unajua